Kwa vipi na kuaje mwanafamilia wa Together Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na mashabiki kutokea nchini Kenya. Hawa ni mashabiki ambao wanapenda penzi la Paula pamoja na Rayvanny. Wanapenda penzi la Paula pamoja na Marioo. Alafu wanafurahia sana Paula kuweza kuachana na Rayvanny. Unaona bwana. Kwa hiyo na mimi nikaona wacha niwasogezee tusikie nchi za wenzetu, jirani wetu hapo wanasema nini au jirani zetu wanasema nini kuhusiana na hili penzi la Marioo pamoja na Paula. Na nimekwisha kukuletea kuna picha ambayo imeweza kupostiwa kwenye Snapchat ya Marioo ikionyesha gari ya Paula ikiwa pale nyumbani kwa Marioo nyakati za usiku. Unaona bwana, kitu ambacho kimeweza kustua watu wengi sana. Hiyo gari ya pinki hiyo ambayo unaiona ni ya Paula. Unaona bwana, ya Paula. Sasa watu hapa wanamzungumzia sana Fahyma na wanasema kwamba yule Rayvanny, yani Fahyma sasa hivi kitu ambacho Paula akaweza kukipata ni pigo kwa Fahyma, kwa sababu Fahyma alitarajia labda Paula hatapata bwana wa maana, atateseka na nini, lakini sasa hivi amepata bwana wa maana. Lakini pia watu wanasema kwamba Marioo ni mtu ambaye anajielewa sana kuliko Rayvanny. Wacha nikusomea hapa comment. Huyu akaja akasema kwamba ila kama ana future naona sawa, sababu Marioo ni kijana mwenye haraka, anamiliki kwamba mwenye hana haraka, anamiliki nyumba na hana skendo mbaya mbaya, hataki sifa, sio chizi wa mitandao. Yakaja akasema kabisa. Alafu Marioo ni kijana mstaarabu sana, sio Mswahili na hana kiki wala hana mabifu, ni kijana anayejielewa bwana, wamwache huko. Baba Levo analialia, watulie dawa iwaingie. Kikubwa Paula kaachana na Rayvanny. Kwa sababu kwamba sawa ni kweli hamiliki nyumba, lakini kajitahidi katoka kwenye nyumba ya kawaida hadi sasa hivi anapanga gorofani, na GSM amemtengenezea furniture, yuko vizuri mwamba. Wengine sijui wanaishi wapi, maana nyumba ya Sarasara ishafukuzwa kodi iliwashinda siku nyingi. Yakaja akasema tena Marioo yuko vizuri kuliko huyu Rayvanny, kuanzia kimziki mpaka kimaisha. Sema jamani, Roki hapendi masifasifa kwenye mitandao ya kijamii, yuko busy kutafuta pesa, hana kiki za kifala wala kujichetua mitandaoni, ni Roki kama Ommy Dimpoz. Acha Paula enjoy bwana. Kule kwa Rayvanny kulikuwa na tabu tupu. Mtoto alikuwa anatukanwa sana, lakini jamaa lilikuwa linakaa kimya, hata kumdefend haku. Nilikuwaga natamani Paula achane na Rayvanny kwa kweli, na bora akazinduka sasa hivi. Yakaja akasema kwamba anamiliki au amepangisha, kwa sababu kwamba Team Fahyma mtakufa jamani. Mtulie, hata kama kapanga kajitahidi, onyesheni mnakokaa nyie basi tuwaone, kwani kupanga anakaa bure? Hebu kuweni na akili bwana. Huyo mwingine pia akaja akasema kwamba wewe kumiliki unadhani ni mchezo nini? Marioo amiliki nyumba bwana. Huyo akaja akasema anamiliki huu mgeto, walishawahi kumhoji Wasafi, ni yake kabisa Marioo. Huyo akaja akasema vipi Paula, kwamba vipi Paula Masanja CAG kashamtaja ripoti yake ya matumizi ya kwa Marioo. Huyo mwingine pia akaja akasema kwamba anamaliza kwanza za mijitu mingine iliyo wapururwa. Je, maana gani? Kwa sasa kwamba mbona katumika haraka hivi jamani? Huyo akaja akasema kama kawaida yake hacheleweshi kupeleka jamani, eti Paula bwana kama kawaida yake hacheleweshe kupeleka mzigo kwa mtu. Kwa sasa kwamba ila mna kazi mnaenda kupiga kwamba ila mna kazi mkaenda kupiga picha ili mtuletea umbea. Anasema kwamba heshimuni jamani, kapambana. Imagine ange kimbizwa na mbwa. Sijui maana gani. Kwa sasa kwamba wateja mkisema mnakuja muwe mnakuja kweli, sio mna gaili, mnafanya hesabu zikichwani zigongane, mtakuja kututoa roho. Juu ya maana gani? Mwingine pia akaja akasema kwamba kapanga au kajenga kwake, maana wasanii kwa kupanga wa jambo. Kwa sasa kwamba kanajiozesha kenyewe akakatoto. Kwa sasa kwamba atakuwa na sehemu za siri huyu kweli? Kwa stahili. Kwa sasa kwamba mbona mnamfanya huyo mtoto, mnamfanyia dhambi hivyo, mnamharibia maisha jamani. Mwingine pia akaja akasema kwamba mwacheni, kila mtu ana yake na hayasemi. Mwingine pia akaja akasema Paula nenda uliwe tu, kwamba nenda uliwe tu, kwa sababu kwamba tayari kameshaliwa haka, kwa sababu kwamba mbona kama wana matatizo. Na mwingine pia akaja akasema do, mtoto huyo yuko chapchap, yani hata hajasubiria kukuche tayari mtoto kashafika kwa Marioo. Do.
So watu wanaona kama Paula amefanya mambo haraka haraka sana kuweza kufika kwa Marioo. Mwingine pia akaja akasema, kwani huyu mtoto si bado ndoa mbichi kabisa, kwani kaachika kula alipoolewa? Huyu akaja akasema my favorite couple, you guys match. Mwingine pia akaja akasema Vanny Boy anasonya huko alipo, anasema niko pale nyie raha naona mie. Akaja akasema kwamba huyu, kwani huyu Paula si kaolewa au? Kwa sababu kwamba mpaka sasa Paula anaongoza, kwa sababu kwamba ataishi anasemaje huyo, atauishia do, lakini labda alikuwa anamaanisha kwamba ataishia wapi mtoto mdogo sana huyo. Haya anayoyapitia kwa tamaa tu za dunia ni huzuni mno kweli kweli. Mwingine pia akaja akasema nimetokea kuwapenda hawa watu kwa sababu kwamba yani ukiwa na pesa kumla Paula ama mama yake ni rahisi tu, na wanaume wameshajua hili jambo kwamba ni pesa tu. Akaja akasema kwamba watakafirisi haka kwamba watakafirisi haka huyu dem na mama yake ni majambazi balaa. Akaja mwingine akasema kwamba Marioo hana furaha kabisa kama analazimishwa vile, kwa sababu kwamba mbona kama anailazimisha nafsi. Yakaja akasema pia kwamba ui Mwijaku amesema huyo demu ana UTI. Mwingine pia akaja akasema kwamba hizi nyota bado kulandana. Mwingine yuko sayari dunia, mwingine yuko sayari Jupiter. So watu wanaona pia kwamba Marioo ni kama vile analazimishwa penzi. Marioo ni kama vile hayuko comfortable kwa Paula. Watu wanaona mbali zaidi, wanasema kwamba ni kama vile Marioo analazimisha penzi. Mwingine pia akaja akasema kwamba mimi nawaza tu majani anavyoona hivi anajisikiaje? Akaja akasema yani wamepoza halafu kuna mmoja anaforce penzi au wanataka kutoa nyimbo hawa sijui. Lakini akaja akasema mbona wamependeza, kwa sababu kwamba mimi nikiwa na mpenzi wangu huwa sipati muda wa kufanya hayo. Hawa vijana wakoje kwani wanatuangusha sana wanaume. So watu wengi wanaona kama Marioo design kama analazimisha penzi. Paula yeye yuko fresh, yuko fit, lakini Marioo design kama uso wake hauko vile ambavyo watu wanataka wamuone yuko. Huyu akaja akasema sikaolewa huyo ama vipi? Kwa sababu kwamba anapenda wapi, sema tutafuteni pesa. Kwa sababu kwamba huyu Marioo kwamba huyo Marioo afunga kweli, sijui maana gani huyo. Akaja akasema hata awe ndani. Mwingine pia akaja akasema kwani kama aliolewa huyu au, sasa kwamba kwani kama aliolewa huyu au, anasema nimfananisheni jamani. Du, huyu sijaandika manini. Kwa sababu kwamba Marioo kabana kaachia, alikuwa hana skendo hata kidogo. Akaja akasema mpaka sasa mshindi sijui ni nani. Kwa sababu kwamba wacha UTI ichukue mkondo wake. Akaja akasema wataachana tu vina muda. Basi amuulize mimi Masi. Akaja akasema kiki tu za kipumbavu. Mwingine pia akaja akasema huyu mtoto Paula anacheza na Marioo, hamjui Tanga sisi kwamba hamjui Tanga sisi sifa yetu ni ubaharia. Ushawahi kusikia msafiri ana demu moja? Kaya kanyaga huyo demu Marioo, kanyaga twende mwanangu, kwanza ndo zetu kwetu Tanga, hakikisha asali usisahau ili kumrambisha asikuchune alete yeye. Mwingine pia akaja akasema huyu mtoto anatumika sana, alafu mama yake mtu mama mtu anafurahi tu. Kweli Kajala Masanja hamnazo. Kwa sababu kwamba Marioo anasubiri kupigwa tukio tu, atafirisiwa very soon na kukimbiwa. Hapo kinawaza jinsi ya kujirudisha kwa chui, lakini kimeona kitakiwi basi kikakimbilia kwa Marioo. Kwa sababu kwamba Paula hana namba, ameona bora amrukie Marioo. Paula hana namba, ameona bora amrukie Marioo. Mwingine pia akaja akasema kwamba ai, unahisi kapo jamani. Akaja akasema kwamba du, Kajala Masanja, tunakoelekea wasanii wote wa kiume watakuwa wakwe zake. Unaona bwana kwamba Kajala Masanja bwana, dunia inapoelekea kwa sasa hivi, basi wasanii wote wa kiume watakuwa wanamuita mkwe, mama mkwe. Subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.